Mratibu wa mashindano ya Ndondo Cup nchini Yahaya Mohamed almaarufu Mkazuzu amesema kwa kuona ushindani na mwitikio mkubwa wa msimu uliopita kwenye mashindano ya Ndondo Cup jijini Dodoma umepelekea mdhamini wa mashindano hayo Mheshimiwa Anthony Mavunde kuongeza zawadi kwa washindi wa kwanza kutoka milioni 10 mpaka milioni 15, huku mshindi wa pili akibeba kitita cha shilingi milioni 7. Mkazuzu amesema hayo wakati akizindua rasmi Ndondo Cup jijini Dodoma, ambapo amesema zawadi nyingine ni pamoja na zawadi za kikundi bora cha ushangiliaji kitakachojinyakulia shilingi milioni 1 pamoja na mchezaji bora wa mashindano, golikipa bora, mfungaji bora ambao wote watabeba shilingi 500,000.
Ni mashuhuda, tumeona mashindano namna ambavyo hamasa iliongezeka kutoka katika viwanja vya wazi ambavyo tulikuwa tukifanya viwanja vya Sheli, Gwasa kule Mtekelezo, na baadaye tukaona vikashindwa kuhimili hatua ya nusu fainali, tukabidi kwenda kwenye uwanja wa Jamhuri, na sote ni mashahidi namna ambavyo mchezo wa nusu fainali ya pili, lakini pia fainali, namna ambavyo ulifaana pale. Hii inaonyesha picha kwamba Ndondo Cup kwa mkoa wa Dodoma inakuwa mwaka hadi mwaka. Fahamu, mwaka jana wakati tunaenda kwenye Ndondo Cup, Mheshimiwa Rais akiwa Ikulu na Yanga Africans alizungumzia michuano ya Ndondo Cup kama ni michuano ambayo imekuwa ikisaidia vijana. Kama huu ni msimu wa tatu ambao sisi tunasema Ndondo Cup inakuja si tu kama mashindano ya mpira wa miguu, lakini tunasema mwaka huu tunakuja kama kifurushi cha Ndondo Cup. Lengo mama linasalia kuwa pale pale, ni kuwapa fursa vijana ambao wana talent ya kucheza mpira kuweza kuonekana na kushow vipaji vyao na baadaye kusogea mbele na kuweza kutimiza ndoto zao. Lakini Mheshimiwa Anthony Mavunde, kama hili ni eneo lake na yeye amekuwa akisapoti sana vijana, yeye anaingia hapa kuhakikisha yeye ndio mwezeshaji mkuu wa kuhakikisha mashindano yanafanyika. Zawadi tutakazozitaja hapa zinatoka chini yake. Marefa watalipwa nini, yeye ndo anasimamia kila kitu kuhakikisha basi michuano hii inafanyika.
Aidha, amesisitiza vilabu vijitokeze na kujisajili kwa wakati kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Pia Mkazuzu amehakikisha Ndondo Cup mwaka 2024 inazingatia usalama pamoja na afya za wachezaji.
Lakini mwaka huu sekta ya afya ama upande huo wa afya, eneo hili limetanuka zaidi. Ukiangalia kwenye bango letu hapo utaona kuna wadau wengi ambao wanasomeka hapo. Kwa hiyo mwaka huu kupitia Wizara ya Afya, kupitia shirika la watu wa Marekani kwa maana USAID, kupitia mradi wake wa Breakthrough Action, mwaka huu tunakuja na kifurushi. Ndio maana tunasema Ndondo Cup mwaka huu ni kifurushi kwa sababu kuna swala la afya. Mwaka huu kwenye viwanja vyote ambavyo itakuwa inachezeka michuano ya Ndondo Cup kutakuwa kuna zoezi la upimaji wa afya. Ndondo Cup 2024 ielewe mitaa rasmi kwa Dodoma, dirisha la usajili limefunguliwa na tunavialika vilabu vyote kujisajili. Kumbuka idadi ya timu 32 ikikamilika, basi dirisha linafungwa pasipo kujalisha muda ambao tumetangaza wa usajili umeisha au haujaisha.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha soka wilaya ya Dodoma mjini Joseph Sehaba amesema michuano hiyo ni fursa kwa vijana wa Dodoma, hivyo wanapaswa kuichangamkia fursa hiyo.
Napenda kuvialika vilabu vyangu vya Dodoma mjini. Hii ni fursa kubwa sana ambayo mikoa mingine wangeipenda waipate, lakini tumeipata sisi. Kwa hiyo tujitahidi vilabu vyote kujisajili, kujiandikisha ili mashindano yaweze kuboreka na vipaji vya vijana wetu viweze kuonekana. Ikiwezekana watakapopata nafasi basi waendelee mbele. Dodoma tunazo timu nyingi ambazo sasa hivi zinashiriki kwenye Ujirani Mwema Cup na nyingine zinashiriki mashindano ya Mheshimiwa Mbunge.
Basi kwa pamoja, hebu tujitahidi kuja kujisajili ili tuweze kushiriki shindano hili kubwa hapa nchini Tanzania.